Moja ni neema ya kupewa mtu anayeweza kusaidiana na nyinyi. Neema ya mtu ambaye anaweza kumiangalia nyinyi mna shida gani, mnataka nini, anayeweza kwenda na watu, anaweza kuchanganyika na watu. Hiyo ni neema. Na neema lazima tuichunge, na nyinyi wote mashekhe mnajua. Idha kunta fi ni'mati far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Maasi hapa sio ni kila jambo linaweza kuharibu ile neema, ndio maasi. Sasa huyu kijana wetu anatakiwa ahifadhiwe, alindwe, wazee mumpende, muende karibu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya kazi zake, alikuwa na wazee maalum wanamlinda, wanamgombania. Nawe bado kijana mdogo, lazima agombaniwe. Wanamnasihi, lazima tumnasihi. Wanamuhusia, lazima tumuhusie, ili aendelee kutuangalia, kututunza na kutujali. Huu ndio wasia wangu. Sina mawaidha. Mimi mawaidha nilishawapa watu watatu mkishafanya. Kwanza Sharifu Al-Hatimi, Mwenyezi Mungu ampambe. Nimezungumza sana juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nazungumza kama kiongozi. Kisha amekuja Sheikh Athman Maalim kazungumza vizuri juu ya bwana mkubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamaliza Sheikh Shabani, mpaka nikasema vipi kapandisha nyari nini? Kule Tanga tuna jini wetu mmoja tunamuita nyari. Nilikuwa na teta hapa na kazungumza vizuri sana na akamalizia vizuri sana. Kwa hiyo amenisemea maneno yote nilikuwa nataka kusema hapa. Mimi wa kwangu ni maneno ya kiuongozi kama mufti, kwamba kuna mambo lazima tuwe na uwezo wa kufikiri. Tusijifanyie fanyie hivi hivi tu. Siku zote nazungumza mambo kama hayo. Tusifanye fanye hivi hivi tu. Na maamuzi mengine unaweza ukaamua ukaharibikiwa. Mimi kuna maamuzi mengi ambayo natakiwa yafanye BAKWATA, lakini sifanyi. Bado niko katika kufikiri yanafaa. Inafaa likifanywa hili. Lakini watu wengi wanakuja kunilaumu, oh, wewe mpaka sasa hivi hujafanya chochote na nini. Hata shekhe wangu Shekhe Jongo hapa analaumu sana katika baadhi ya mambo. Ila juzi alikuja kusema, sasa nimekuelewa, sikulaumu tena. Mashekhe wenzangu akina Shekhe Ali hao. Ni kwa sababu kufikiri, tunafikiri kwamba je, hili linahitaji tuvumilie, tuwe na subira. Fasabrun jamil. Nabiullah Yusuf pamoja na kutendewa mambo magumu sana yale ya mwanawe kipenzi, akaenda katoswa fi ghayabati aljub, lakini bado anasema fasabrun jamil, kwa sababu alijua hii subira italeta matokeo mazuri. Tusishindwe kufanya subira kwa kijana wetu Abdallah Ulega. Mimi ni mtu wa Tanga. Kijana wetu Abdallah Ulega yeye ni mtu wa Pwani. Wanayemjua sana kina Sheikh Jongo, Sheikh Ali, Sheikh Walidi, Sheikh Khamas na wengineo wanamjua sana kuliko mimi. Lakini mimi katika muda niliopata kuja kumjua nilimuona ni mtu mzuri sana na mtu mwema sana. Wallahi billah, wakati tunakuja tulikuwa tunamzungumza garini kwamba huyu kijana Abdallah mimi sijapata kuona. Mimi nimekaa na watu wengi Sheikh. Mimi nimekaa na sampuli ya watu mbalimbali na wajua mmoja baada ya mwingine. Lakini huyu ni kijana wa ajabu sana. Unaweza ukamuita akakukimbilia. Waziri gani anaweza kukimbilia? Mbunge gani anaweza kukimbilia? Umuite hebu njoo na jambo usiweze kukuambia kwenye simu kisha akakimbia. Hawezi kutumia nafasi hiyo. Hiyo nafasi hawezi kuitumia, hana haja. Yeye mkubwa mbunge, yeye mkubwa waziri, anakukimbilia wewe kama nini? Huna nafasi yoyote ya maamuzi makubwa. Wewe ulicho nacho kikubwa sana ni kuswali, kusema sema, utabaki hapo hapo. Lakini bado anakuja haraka haraka. Juzi kwa mfano nilimuita, alikuja haraka haraka afa akakwama Mbagala. Akapiga simu, shekhe, nimekwama Mbagala lakini nakuja. Nikamwambia hapana, usije, kapumzike. Mbagala naijua. Tutaonana hata kesho inshallah taala. Akafanya hivyo na akaja haraka.
Siku ya pili yake. Mimi sijapata kuona mfano wake. Ndio maana nazaona kwamba ngoja tuzungumze kuambia watu, tusije tukakosa watu wazuri. Tusije tukakosa watu wazuri. Tusije tukakosa watu wazuri. Kwa watu fulani walikuwa na timu yao ya mpira, kisha akamuona fuadi wao kwamba nimeshakuwa mzembe, wakamtoa na nini. Lakini mzuri walitakiwa wafanye fikra kwanza. Wamekaa mpaka karibu ya mwisho wa ligi, hawafungi, hakuna chochote. Kwa sababu ya yale maamuzi ya haraka. Akatokea mzee mmoja wa club akamwambia, nyinyi mmefanya vibaya, yule si bado mtoto, ana akili za kitoto, si mlitakiwa muujue ule utoto wake, hebu mrudisheni. Wakamrudisha bado kama yani mechi kama 4-5 hivi kumaliza ligi, kila mechi anafunga magoli mawili matatu, mawili matatu mpaka inamalizika ligi. Wale mabwana wamevuka, hawakuanguka. Kwa sababu ya maamuzi mabaya mnaweza mkajikuta mmefika mahala pabaya. Kwa hiyo mimi ya kwangu kuzungumza hapa, nazungumza kuhusiana na kijana wangu Abdallah Ulega. Akhlaq, mtu anapenda kwa tabia. Wewe kama huna tabia, ngoja nikwambie jambo la kuchekesha. Mimi wenzangu waliponichagua kwenye nafasi hii nilionayo, nilijiliwa na watu Waislamu wenzetu, wana madaraka, wana kila kitu. Kaambia, shekhe, tunakuomba sasa kazi yako vae kanzu nyeupe, majuba mazuri na nini, sisi tutanunua hata wapi na nini. Wewe ukaja ukaa ndani tu, ukitoka siku labda Ijumaa au nini, ndio siku yako ya kutoka hiyo, yaani kuonesha na kuitengeneza ile hadhi ya umufti. Nikamwambia nimeshindwa jamani, umufti wa namna hiyo mimi nimeshindwa, siuwezi kabisa. Mimi tangu nimeumbwa mpaka leo ni mtu wa kuzungumza na watu tu, ni mtu wa kukaa na makundi ya watu, mimi siwezi kazi hiyo. Alafu huo si mpango wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamzungumza hapa, sifa zake zimezungumzwa kwa wingi. Hakuwa na sifa hiyo. Yeye alikuwa na watu, anakaa na watu mpaka wananuka nguo zao. Mwezi mzima mtu hajafua nguo na hana nguo nyingine ya kubadili. Mpaka wale sanadidu Quraish wanamwambia Mtume, sisi tungekufuata lakini unakaa na hawa mpaka watoe hawa kwanza, wawe hawapo, alafu sisi watu mamwinyi kama sisi ndio tuje tukuunge mkono. Nikamwambia, na Mwenyezi Mungu akamkataza. Mimi huko siwezi, mimi lazima niwe na watu, lazima nitanazal, nisiangalie umufti, nisiangalie ukubwa, niangalie namna ya kwenda na watu, na dini inasema nini, Mungu anasema nini, Mtume anasema nini, Mtume alikuwaje. Sasa kijana wetu Abdallah wallahi ni mtu ambaye kwamba muhimu sana akhlaq. Mimi nampenda zile tabia tu, nawapenda watu wote, lakini huyu zile tabia zake ni nzuri. Heshima, hakuna kitu kama heshima Sheikh, hakuna kitu kama heshima. Leo sisi hapa katika hadhara yetu alisimama Sheikh Walid, sijui alisimama Sheikh Mtupa, kazungumza zungumza kuamshamsha watu hapa fulani fulani, sijui nani alifanya kazi, nimemsahau. Ile ni katika kuonesha namna ya kupendana. Sasa huyu ni Sheikh mahali fulani, huyu Sheikh si wa Mwanza, huyu Sheikh gani, huyu Sheikh wa Kisiju. Na yule mtu akiambiwa na ajisikia raha. Lakini kama wewe utakuwa msusuavu, unapita watu huwaelezi, fanya chochote, basi watu watakushangaa. Hakuna kitu ambacho kitakachowatia peponi. Wingi wa mambo atakayowatia watu peponi ni taqwallahi wa husnul khuluq. Hakuna kingine. Ile wao ya atfi pale au conjunction Kiingereza inaonyesha namna ya taqwallahi mpaka uifungamanishe na tabia njema. Sasa huyu ana tabia nzuri. Leo walillahi alhamd, sisi tukishaondoka hapa hatuna haja ya kula chakula cha hapa. Hayo mambo tuliyokuta kwa mheshimiwa waziri, mambo yake makubwa sana. Alafu tulikuta vitu vya pwani pale, basi ilikuwa watu wanaunguruma tu, mapweza, mangisi, manini, ilikuwa balaa kubwa sana. Kwa hiyo yote yale ni mapenzi, yangeweza kutupikia baada nini, lakini kafanya mambo makubwa sana ili kuonesha mapenzi na kuonesha mashehe zake na nini. Alafu mtu mmoja alistaajabu, mimi nataka kuingia kwenye gari, yeye kakimbia kwenye gari yangu anafungulia mimi mlango. Jamani, mpata kuona kitu cha namna hiyo? Hakuna kitu cha namna mimi sijaona, sijui wenzangu kama mpata kuona mahali pengine.
Ni mambo ya ajabu. Waziri anakwenda kufungulia mimi mlango, na mimi na watu chungu mzima, akiwa ameona wale hawana haki ya kufanya lile afanye yeye. Mapenzi na mahaba na akhlaq, jambo kubwa sana. Jambo kubwa sana. Kile kipande cha ile hadithi maarufu ambayo inasomwa siku zote, wa khaliqin nasa, ndio anayo mheshimiwa. Mheshimiwa. Kwa hiyo tumuunge mkono, tuendelee kumpenda, tumsaidie juu ya amana aliyopewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, aweze kuyafanya majukumu yake vizuri, aweze kuyatimiza aliyoambiwa, aliyoelekezwa, na aweze kutusaidia na sisi katika kujenga amani katika maeneo yetu haya. Huu ni kujenga amani. Wakati nakuja nilipoona huu umati hauwezi kuja katika watu ambao hawawapendi. Ni lazima Sheikh Hamasi ni mtu mzuri. Sheikh Hamasi mtu mzuri. Sheikh Mtupa mtu mzuri. Na ndio maana ameniambia kabisa Sheikh asije akaja mtu hapo ofisini kisha akasema oh, mwenyekiti na Sheikh wakae vizuri, katibu na watu wa namna si kila siku wapo. Alafu akiingia ofisi ya mufti atake kutoka yeye kakaa tu. Bwana kuna watu nje yeye kakaa tu. Sasa mimi kwa namna yangu kumtoa mtu inakuwa tabu. Lakini hana maneno, ni kuzungumza watu. Yule afai, yule hivi, hata fanani katika dunia hii. Tutamalizana. Yuko mtu mmoja tu Hatib ibn Abi Balta'a katika masahaba wakubwa wa Kiansari, ambao alikuwa na Mtume sallam Madina kwa. Alipata kufanya jambo ambalo ni baya katika masuala ya jeshi. Ametoa siri za kivita za Waislamu kuzipeleka Maka. Kaandika kabisa kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita ambavyo vitapiganwa ana silaha kadha kadha kadha, ana wanajeshi kadha kadha, anatoa zile siri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril kumweleza mtume kwamba kuna mwanamke katumwa kwenda Maka kwenda kupeleka habari ya nyinyi mlivyo, kwa hiyo mmekwisha. Kwa hiyo watume watu wamkimbilie yule mwanamke, na hiyo barua imefungwa katika nywele zake. Ndio akaenda masahaba aliotumwa, alipofika akamkuta yule mama akapumzika kidogo chini ya mti, akamwambia wewe unakwenda Maka? Akamwambia naam. Wewe ni fulani? Akamwambia naam. Kuna barua katika nywele zako, katika misokoto misuko ya nywele zako una barua? Sina. But tunatoa kichwa hicho. Tunatoa kichwa. Ah, nayo baba, toa fumua msuko wako, toa hiyo barua. Akatoa barua, maswahaba hawezi kuisoma. Lazima ipeleke kwa mwenyewe nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabia nzuri hiyo. Sisi ukipewa barua ya mtu unafungua kidogo naangalia kuna nini. Hakuna dola dola huko au kuna chochote hapa. Hawakuifungua masahaba, wakaifikisha mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhiniwa, watu wakajaa msikitini, watu wote masahaba akiwemo mwenyewe. Kisha akapewa wasomaji wakasoma. Mtume alikuwa hajui kuandika wala kusoma, sio kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya muujiza. Sija kuonekana mtume ameandika mwenyewe Qur'ani. Hapa pana nani nyingi, nadhani wakina Al-Hatimi watakuja kueleza kama Sheikh Athman Maalim. Kwa nini yeye ni ummi? Ummi si kwa maana hajui kusoma kama hapa tunavyobezana hilo, alijui kusoma hilo, sio. Hapa pana habari kubwa, kitu pache hapa. Mtume sallam akawapa wasomi wake, waandishi wake, ikasomwa barua mbele ya ruusil khalaiq. Iliposomwa aibu gani iliyompata Hatib ilikuwa kubwa sana, watu wamekasirika, wengine wasema pana atolewe kichwa. Bwana mkubwa Umar ibn al-Khattab alikuwa ndiye mtu wa kwanza, upanga wake ulikuwa unatemeka namna. Ya Rasulullah, sisi tunangoja umalize maneno tutoe kichwa mara moja, tuendelee na shughuli nyingine. Kuna shughuli nyingi sana, tuweze kukaa na shughuli ya mtu mmoja mnafiki kama huyu. Lakini Mtume sallam alimwambia, la ya Umar, innahu shahida Badra. Umar, usifanye hivyo, huyu mtu ameshuhudia vita vya Badri bwana. Alafu watu watasema Muhammad ameanza kuwaua watu wake. Siwezi. Jambo kubwa kama hilo, Mtume ameangalia mambo fulani mawili makubwa. Jambo la kwanza, huyu amepigana vita vya Badri, wewe ni Badri huyu. Lakini pili, watu watasema kwamba mimi nawamaliza watu wangu. Lakini sio kila neno ukiletewa unalichukulia maamuzi, mpaka ufanye fikra kubwa, uangalie na uwe na subira na uvumilivu. Ndivyo alivyo kijana wetu Abdallah Ulega.
Mwenyezi Mungu akujaze kheri, Mwenyezi Mungu akupambe, Mwenyezi Mungu akupe kila kitu. Na Sheikh Nyongo sikutaka leo aseme kwa sababu huku kwao, na Sheikh Ali vile vile sikutaka aseme kwa sababu huku kwao. Nimetaka aseme mtu wa mbali sana wa Arusha ambaye huku sio kwao. Maneno yake yatakuwa yanaingia zaidi kama tulivyo maneno yaliyoingia Sheikh Uthman Maalim na Al-Hatimi. Mwenyezi Mungu atujalie sote, hadhara yetu iwe nzuri, turudi tena. Maneno niliyosema katikati kule nilisema hii si maulidi ya Mkuranga, maulidi kama ya taifa bwana. Nilisema namna hii. Kaambia mheshimiwa, vipi mbona watu wamejaa namna hii? Maulidi ya taifa? Sasa maulidi ya wilaya. Sheikh Hamasi huyo na Sheikh wa mkoa, Sheikh ndio amefanya kazi ya hizi. Kama mashaallah, Mwenyezi Mungu vijana wangu hao awape kheri, sababu wanafanya mambo makubwa, mambo mazuri. Na haya kwa sababu ndio wanaosaidia amani, maana yake ndio tunasaidia serikali katika masuala ya amani. Tunamsaidia Mama Samia Suluhu katika masuala ya amani. Tunasaidia taifa katika kutunza amani. Leo katika ile waita kuna jumuiya ya wanaoendesha shule za sekondari tulikuwa nao pale. Sasa wakati wanafanya tuliwapa upande wa BAKWATA pale, fanyeni mkutano wenu huku, sisi tuna mikutano yetu mingine huku. Lakini nikaona vibaya kuondoka bila kwenda kuwatolea watu wa salamu. Walipokwenda niliwaambia ule mtindo wa kushika vijitawi na kuingia ingia barabarani, takbir, takbir, takbir. Mwaka 37 huu mimi sijaona chuo kikuu kilicholetwa na hilo jambo. Tuwe watulivu, tuwe watu tunafanya mambo kisayansi. Kama tuna madai tunakaa mezani, sio kuisumbua sumbua serikali, kusumbua sumbua mama yetu, kusumbua. Hakuna masala kama hayo katika Uislamu. Uislamu ni dini ya watu wanatumia akili zaidi, hawafanyi jambo mpaka wafikiri, mpaka wafikiri. Hakuna jambo linafanywa katika Uislamu bila kufikiri. Kama tukishafanya hivi, matokeo yake nini? Kwa mfano tunaingia barabarani, tunasema takbiri, tunaandamana, tunafanyaje? Afu baadaye ndio inakuwa nini? Sinakuwa tumetoka jasho bure, karoli chungu mzima tumezipoteza, faida yenyewe hamna, maskini ya Mungu. Majasho ikipigwa moja juu tu, kocho! Huyu anaingia huku, huyu anaingia huku, nakuta mtu anachomekea kanzu kwenye jinzi. Faida yake nini? Waislamu tunakaa tunapanga mipango, tujenge sekondari, tujenge vyuo, tujenge vyuo vikuu, tufanye fikra vyuo vikuu, tujenge hospitali kwa ajili ya kina mama, tufanye mambo yote, tufanye uchumi, tuwe na pesa. Mambo yote ya maendeleo hatuwezi kuyafanya kama hatuna pesa, haiwezekani. Haiwezekani. Pesa una, utafanya nini? Alafu mtu akikaa mimi napenda sana mimi mwenyewe mimi ulimwengu nimeupa nyongo bwana. Mimi zahidi. Zahidi Mimi nimeupa ulimwengu nyongo. Sawa. Mtume amesema hal fi dunya yuhibbaka Allah wa hal fi ma inda nas yuhibbaka an-nas. Sio hiyo, hujajua. Kuna kusoma mbali na kuna kujua mbali. Yaani unaweza ukasoma lakini hujafahamu. Lazima usome alafu uwe na fahamu ya kuifahamu ile elimu. Kama huna ile fahamu ya kuifahamu elimu utabaki umesoma tu lakini huna fahamu. Zuhudi sio hiyo. Zuhudi sio kwamba watu wasio na mali. Sio na mali tungeweza wapi kupata TV kama ile? Taa kama hizi zingewaka vipi? Zote ni pesa zimetumika hapa. Uongo sha? Zimetumika hapa. Mheshimiwa DC amehangaika sana. Mheshimiwa Waziri amehangaika sana. Wazee wa Mkuranga wamehangaika sana. Sheikh Mtupa amehangaika sana. Sheikh Hamas amehangaika sana. Mpaka kuona kuna majamvi, jamvi hilo silione kama limekuja lenyewe. Watu wameligharimia hilo. Haya nani uzuri uliowekwa hapa juu ili tukae sisi. Watu wamegharimia. Mapambo haya yote hayakuja bure, yana wenyewe haya yamelipiwa. Unaweza ukauliza kwambia milioni 3, milioni 4. Sasa unasema mimi mwenyewe nimehamia, mimi sina jambo. Lakini je, kula kwako mwenyewe nyumbani unakula vipi au unadusa? Yaani wewe mcha Mungu lakini unadusa chakula cha watu. Ndivyo ulivyoambiwa hivi. Unaifasiri wazali fi ma inda nasi yuhibbuka nas. Hayo chakula cha watu pia hicho. Kwa hiyo lazima tufanye kazi, tutafute uchumi, tuwe na mali, ile mali tusaidie kufanya mambo ya kheri. Mimi natembea nje huko. Juzi nilikuwa Morocco.
Juzi nilikuwa Morocco, kuna misikiti mikubwa inatisha. Kuna vyuo vikubwa kabisa. Nimekwenda chuo kikuu cha zamani cha Kairawin, ambacho ndio chuo cha kwanza duniani katika Uislamu. Hii Azhar ilikuja namba 3, lakini hicho chuo cha kwanza. Kuna mpaka vitabu ambavyo huwezi kupata katika maktaba yote duniani. Vimetunzwa, kuna mipango mizuri, kuna hivi, kuna maofisi, kuna kila kitu, nini. Namna hiyo pesa ile. Jamani, tafsiri hizi tuziangalie, tutafasiri vipi? Tunaelewana sijui mpaka hapo? Ndio uchumi tunataka tuwe na watu wachumi, watu wawe na, tuwe na vitu vyetu, tuwe na magari yetu, tuwe na biashara zetu, tuwe na kila kitu. Waislamu wasiwe wavivu, kila mmoja afanye kazi. Wakina mama kama wanauza biashara wauze, wanafanya na kilimo, kitu kikubwa sana kinatakiwa. Nimekwenda UK, haya matikiti haya yana biashara kubwa. Mwenye kuweza biashara hiyo wewe alifuate tu, mimi na connection na wajamaa wa kule UK. Naweza kuunganisha ukapeleka matikiti, baadaye ukajikuta wewe tayari ushakuwa mtu una uwezo mkubwa, ukaja ule uwezo wako kusaidia Uislamu. Tuna maombi mengi pale BAKWATA ya watu wanataka msikiti, wanataka kuchimbiwa visima, wanataka kulipiwa shule. Tumejitahidi, kuna mtoto mmoja anajifunza mambo ya urubani. Ametuhangaisha sana ofisini pale, lakini tumemhangaikia sasa hivi rubani ni kijana wetu. Sasa hayo hatuwezi tukayafanya kwa sababu atalipiwa nini kama itakuwa hakuna pesa? Sasa sisi tumekaa tunafikiri kwamba kule kutafuta pesa eti ndio kumuudhi Mungu. Unamuudhi Mungu kutafuta pesa bwana? Allahu akbar. Basi lakini hii ni mada yake, mimi nimechokoza tu, lakini wenyewe atachemka hapa. Na Sheikh Athman Maalim Al-Hatimi, Sheikh Shabani leo ametufurahisha, na masheikh wote mko hapa, najua mtachemka kwa kuelezea uchumi katika Uislamu. Uchumi katika Uislamu. Kule nimekwenda katika mkutano wa Abu Dhabi, nimekuta kuna mambo yanakuja. Sasa tulikwenda katika mkutano wa mufti duniani, na mimi nilikwenda kwenda kuzungumzia masuala ambayo sasa hivi yanakwenda. Kwa mfano swala la fatwa za mambo haya yanayokwenda, ile adhakau listinai, yani akili bandia, akili bandia kama vile robot. Kwamba mtu alikuwa na biashara yake, alikuwa na kiwanda chake, lakini mambo yote yakawa yametiwa katika robot. Baada ya kufa robot ikawa inafanya kazi ile ile aliyokuwa anafanya, kana kwamba huyu bwana yuko hai. Fatawa zinasemaje? Ndio kitu tulichokifuata huko. Kuna mambo siku hizi wanataka kutengeneza mpaka kutengeneza mke wa bandia, ili kutengeneza mambo fikra, watu wasipate pate tabu kusumbuliwa sumbuliwa, mara talaka, mara niache nataka kwenda kwetu. Kuna vitu vile, kuna mambo makubwa huko. Kasema hii mikutano natakiwa nihudhurie sana hii. Nimekuta Masri kwenye mkutano, nimekuta Abu Dhabi, na mwisho wa mwezi nitakwenda Saudia. Mikutano hiyo hiyo nakwenda Saudia. Sasa kuna vitu vya namna hiyo, vitu hivi vinahitaji pesa. Kwa kusanya mashehe, kwa fanyeni hapa basi, fanya nini? Ni vitu vinahitaji, lazima tutafute pesa. Inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala haibatan wa jalala, hiya lisanu liman arada fasahatan, hiya silahu liman arada qitala. Sio hivi hivi tu. Madrasa kama ile Sheikh Mbwera pale haiwezekani mpaka fulusi mzee, mpaka pesa, mpaka pesa. Alafu nani katika sisi asiyotaka hela hapa? Anyoshe kidole. Hakuna. Pesa ni lazima ipatikane. Kwanza mke si ataondoka. Mke ataondoka, unakaa na mke wewe una hela anaondoka zake, abakia tu, lakini tuliozeshwa na shehe nani akatuozesha pale, alikupa wasia. Wasia ndio hela hamna mzee wangu. Hiyo naam. Kwa hiyo haya ni mambo lazima tuangalie jamani, ulimwengu umeondoka huko tuliko sisi. Hata huu Uislamu tunauona huko nje, sio huu tuliokuwa nao sisi. Kuna fatwa nyingine za kisasa tunatakiwa tuziangalie. Kwa kuna mambo hawa kina Imam Shafi wameyazungumza katika zile zama zao kutokana na mazingira na wakati wao. Sasa hivi wakati umebadilika, wakati wa umeme unasikia sana, wakati wa magari, wakati wa ndege. Wao walikuwa na hana masuala kama hayo. Wakati wa ndege watu wako katika namna hiyo, katika ulimwengu wa namna hiyo. Ulimwengu umeshakunjwa, uko kiganjani sasa hivi. Kila kitu kiko al-aulama, Utandawazi. Ulimwengu katika kiganja. Ukitaka kumuona mtu, nyinyi hamzungumzi na watu ndugu zenu huko walioko mbali, Ulaya wapi, Ujerumani, si mnazungumza nao kila siku afu mnaonana nao kwenye simu. Ndio kuonana kwenyewe huko. Kuna mikutano siku hizi inafanywa ya kuzoom. Mnakaa hivi na wengine wako kule katika dakika ile ile na nini mnazungumza. Mikutano ile ya kuzoom. Juzi nilikuwa katika mkutano wa nani ya malaria kule. Mimi ni mjumbe katika nani ya malaria. Alinichagua rais. Nikahudhuria kule Ocean Road pale karibu. Nimri mle ndani. Sisi tumo mle tunaendelea na mkutano, lakini wenzetu ambao hawakufika walikuwa tunawasiliana nao kwa njia ya kuzoom. Sasa wewe bado utabakia katika ulimwengu ule tena? Huwezi kubakia katika ulimwengu huo, ulimwengu ni mwingine. Kwa hiyo mimi nitaka kugusagusa kidogo kama kiongozi wenu, kuchemsha kidogo kwamba jamani, lazima tuangalie ulimwengu unakwendaje. Mnaweza mkajikuta mko nyuma sana. Wenzenu mkishapaa huko, nyinyi bado mko nyuma. Tunaona sisi huko, mimi huwa na faidi sana huko, na mimi ni mtafiti, nikiingia mahali dakika 10 nyingi nishajua kila kitu kilichomo. Nafanya utafiti mkubwa sana. Naona wenzetu tunavyoendelea, mambo yalivyo na ghasia na nini. Wale mashekhe wajisomee. Kuna maktaba ya ki-electronic ambayo unapata vitabu vyote duniani. Iko mambo namna hiyo. Sasa wewe kama hutaki kujifunza mambo ya IT, mambo haya ya tehama, sasa si utabaki hapo hapo. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Elimu mliyosoma ya dini ni kubwa kweli kweli. Hatuwezi kusema degree ya PhD. Inaweza kuwa nyinyi wote na PhD 50. Ndio. Sasa mtu anaweza kusoma kuliatul hadith. Akasoma. Ukiangalia ile syllabus yenyewe ilivyo, unaona ni ile aliyofundisha Sheikh Muhammad Ayubu chini ya mwembe. Lakini kwa sababu imetengenezewa utaratibu na nini, tayari mtu anaambiwa kapata PhD. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Kwa hiyo nyinyi ni watu wakubwa, mna elimu kubwa, lakini haijafanyiwa mazingira ya kueleweka, haijafanyiwa mazingira. Nimefanya mpango kule Masr tufungue kuliatul lugha hapa Markaz al-Islami, lakini nimezungumza na jamaa wengine pia hata Morocco tufungue pia pale BAKWATA kuliatul lugha ili watu wasome. Maana nimegundua kwamba sisi watu ambao tumesoma soma kwenye majamvi sio kwamba ni wanachuoni, wanachuoni wakubwa, watu wanajua kila kitu na wanaelewa kila kitu, lakini talaqatul lisan, kuweza kuzungumza Kiarabu kwa bitalaqa ndio inasumbua. Sio kwamba mtu haelewi, anaelewa. Na ile kujua zile ile wanaita accent wazungu. Mtu anazungumza kitu fulani kama kusikia hivi, lakini ukiandikiwa unafasiri unabakia, ah, kumbe ni hili, kumbe ni hili. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Wallahu wali tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani mheshimiwa.
Asante sana. Bismillah.